To Agnes, but to other victims, and the change in the internal systems of the army.
Naam, tusalie mahakamani mtazamaji. Mahakama Kuu imeingilia kati ili kupatanisha mzozo kati ya shule ya upili ya Litein na wazazi kuhusu faini yenye utata ya shilingi 49,000 waliotozwa wanafunzi kufuatia machafuko ya hivi majuzi katika taasisi hiyo. Wakili Danstan Omari na Shadrack Wambui wanaowakilisha wazazi hao kwenye kesi hiyo walitaka mahakama kuwaruhusu wanafunzi kurejea shuleni baada ya malipo ya shilingi 10,000 kila mmoja, wakisema jambo hilo litasaidia kupunguza mvutano miongoni mwa wazazi na wanafunzi. Hata hivyo, mwalimu mkuu wa Litein alibaini kwamba mahakama kuwa uongozi ulikubali kuwa wazazi walipe shilingi 25,000 kila mmoja ili kuwezesha shule kununua kompyuta, kukarabati mabweni na pia kuwapa chakula wanafunzi.
We are certain that this is a landmark decision from Justice Sergon, where the students have won, and this represents the question about whenever a strike happens, who should carry the responsibility? Is it the management for failure to manage a school properly? Because why do other schools don't go on strike? And those are the questions that we are putting to the judge. Why should you condemn students to pay when the TSC has sent an incompetent teacher to be the head of the institution?
The court was pleased to hear our submissions. Led by my senior, Mr. Danstan Omari, we made very lengthy submissions in urging the court to make certain interim measures to permit or allow students of Litein Boys High School to be readmitted back to school so that it could give them a chance, or so that they will be given an opportunity of going back to school and writing their exams that commences tomorrow, the 22nd day of October 2025.
Naam, huko Garissa ni kwamba kamishna wa kaunti ya Garissa Mohamed